Ungekubali ingekuwa mama yako. Unamkalia mwana mwenzio utadhani kama umemzaa wewe.
Matatizo mengi katika jamii yetu tunaweza kuyaondoa endapo familia zitakaa pamoja na kutatua changamoto ndogo ndogo tunazokutana nazo kila siku. Hapa Zinjibartv imeshuhudia ugomvi wa majirani unaosababishwa na ujenzi holela na kuzua tafrani katika shehia ya Kijichi, wakazi wa mtaa huu kufikia hatua ya kutoelewana kisa tu mmoja wao ameweka kifusi chini ya nyumba ya jirani yake na kusababisha usumbufu kwa wanaopita njia hii.
Jirani yangu ambaye kwa ndo niko mkabala pale mbele ya nyumba yangu ndo alikuja pale akaweka baraza la kifusi ambalo kwa baraza lenyewe lilikuwa ni fusi tu. Kwa hivyo baada ya kuona ile baraza ni fusi tu, mimi nikaona nikiwaambia patakuja zuka matatizo kama ambapo kwa mmeyakuta. Nikaita jirani zangu, jamii hapa yote nikaita watu wasiopungua 20. Baada ya kuwaita, ikawa mwenyekiti wa mazungumzo yale kuna mtu anaitwa Haji Faki jirani yetu. Akasema kweli hili ni tatizo. Kwa hivyo kwa kuliondosha tatizo hili itabidi lifusi hapa liondoshwe. Lakini katika kuondoshwa hapa itabidi Salmu tupe nafasi japo ya baraza ili nyumba kidogo kuipa madhubuti. Kwa hivyo Haji Faki yeye akasema kama mimi nitajenga baraza kwa pesa zangu kuondosha tatizo hili. Ili fusi liondoke, nitatoa gharama zangu za fundi na saruji, nijenge baraza ili pahala pabakie pakiwa ni njia ikiweko safi. Kwa maana tukakubaliana sote tuliokuwepo watu wa mji wanakaribia zaidi ya watu 20. Baada ya kufanya hivyo tukakubaliana hivyo, Haji Faki siku ya pili yake ya tatu ameleta fundi akajenga baraza ile. Baada ya kujenga baraza ile vizuri, pale pakapangwa mawe baada ya kujenga baraza. Lakini tukahisi ya kwa yale mawe yaliyopangwa yale ni kwa sababu ile baraza bado ni mbichi, isije kafanyaje ikavunjika. Lakini hatimaye yake baraza ile imekauka, imemaliza, mijiwe ile bado imepangwa ambapo ndo mbele ya nyumba yangu. Mimi sasa hivi pale kwenye kinopi yangu nikitoa Vespa yangu nagongana na majiwe ambapo kwa sasa hivi kwa wapita njia imekuwa ni kero. Kwa hiyo nikaona sasa mimi nini nifanye? Wale wameshaweka vile wametayarisha ugomvi. Nikamrejesha Haji Faki mwenyewe ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kikao. Mwenyekiti wa kikao baada ya kumueleza akanambia sasa naonyesha watu wameshakusudia shari kwa sababu tulikubaliana katika mji hapa ni haya. Wao hawakukubali, wanafanya haya. Sasa hapa ina maana iliyokusudiwa ni ugomvi. Kwa maana mimi kuanzia sasa hivi simu ile swala tujua hapa kulipeleka. Kwa maana nikasema mimi sasa hapa kuelekea ni kwa sheha. Ndio nikamwita naibu wa sheha yule Kinyonga, nikamwambia niitie sheha. Kwa bahati mbaya unzuri hajapata nafasi, hajafika hapa. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia leo ndio umetokezea operation hii hapa, ndio umekuja kukutana pale nikaeleza ile kero. Na nadhani kila mmoja ni shahidi, ameona ile hali na wale imejulikana hasa ambacho wamekikusudia. Maana baada ile hali kuelezwa tu kilichofumuka pale ni matusi. Matusi matupu mwanzo mwisho, kila mtu kashuhudia. Kwa hiyo ndio hali halisi ya swala lile la pale.
Baada ya hapo, Zinjibartv imeamua kumtafuta kiongozi wa shehia hii ya Kijichi, Simba Ali Makame, ambapo amefika katika mgogoro huu na kusema atahakikisha kesi hiyo anaipatia ufumbuzi unaofaa, kwani mlalamikiwa hakuwepo eneo hilo.
Anachosema kwamba yeye kuna sehemu ambayo ni kama njia wanapita watu, hiyo njia kuna mama mwenye nyumba jirani yake kaifunga. Kwa hiyo baada ya kupokea nilifika kwenye eneo la tukio na niliona kweli, unaona. Lakini kwa vile pale alikuwa mhusika mlalamikiwa hayupo, pana watoto na watoto ni watoto, wakawa na jazba, kikweli ikawa majibishano yakawa hayakuwa mazuri. Lakini mimi kama ni kiongozi na ni mwenye busara, niliamua kule swala kwamba niliwache kwa muda huu pindi mpaka atapokuja yule mwenye nyumba muhusika, ili nikae naye nizungumze, nihakikishe ile tatizo linatatuka. Na nafikiri kwa yule ninavyomjua kwamba ni msikivu, atanisikia, ile tatizo litatatuka na ugomvi utaondoka.
Wanajamii, ni vyema tukaishi kwa maelewano na mashirikiano katika mitaa yetu ili inapotokea tatizo kwenye makazi likapatiwa ufumbuzi badala ya kurushiana maneno yasiyo na maana, kwani kufanya hivyo hakutasaidia bali kutaleta mpasuko kwa familia na jamii kwa ujumla. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.